Ni jasiri, mchangamfu, mwenye furaha muda wote. Akiwa gym akifanya mazoezi, ana nguvu kama watu wengine tu, ni mnyama haswa. Falsafa yake ni hakuna visingizio. Ukimuona Zion Clark, utamshukuru Mungu kwa kukuumba pasipo na kasoro yoyote. Zion aliyezaliwa Septemba 29 mwaka 1997 huko Columbus, Ohio nchini Marekani, anaishi maisha ya tofauti kabisa. Alizaliwa bila kuwa na miguu kutokana na tatizo lijulikanalo kama Caudal Regression Syndrome. Kwa kuwa mama yake hakuwa na uwezo wa kumlea, Zion alipelekwa katika vituo vya kulelea watoto. Hivyo safari ya kutafuta makazi ya kudumu na mtu wa kumuita mama ikaanza. Kwa kipindi cha miaka 16, Zion alihama mara nyingi na kujikuta katika mazingira tofauti tofauti, mengi yakiwa duni. Mara nyingi alikuwa akichekwa na kukejeliwa kutokana na kutokuwa na miguu, lakini aliendelea kuwa na imani na kumwamini Mungu. Aliyempa nguvu ni mama yake wa kumlea aitwaye Kimberly, ambaye alikuja kumadopt, yani kumwasili. Mama yake huyo aliiunga mkono ndoto yake ya kuwa mwanamieleka, kitu alichokianza akiwa darasa la pili. Kuzaliwa bila miguu hakujanizuia kufanya mambo ninayotaka kuyafanya, anasema Zion. Miaka ya mwanzo shuleni kwa Zion ilikuwa ni migumu kwa kuwa alikabiliana na unyanyasaji kutokana na hali yake na alikuwa akiwajibu kwa hasira. Watu walikuwa wakinitania sababu sikuwa na miguu, anasema Zion. Njia nzuri ya kukabiliana na wanaokuchukia ni kutumia chuki hiyo kujinyanyua. Wenye chuki ni mashabiki wako wakubwa, itumie hiyo kwa faida yako. Zion alichukuliwa na vyuo mbalimbali vya mieleka na akachagua kujiunga na Kent State ambako alisoma kwa miaka miwili. Wakati sasa anafuatiliwa sana nchini Marekani, anatarajiwa kushiriki kwenye michuano ya Olimpiki ya walemavu inayotarajiwa kuanza Agosti 24 huko Tokyo, Japan. Kutokana na kuwa na nguvu nyingi katika mwili wake wa juu, amekuwa akihusika pia kwenye unyanyuaji wa vyuma vizito na sanaa ya sarakasi. Pia anafahamika kwa kuwa motivational speaker.
Good morning, everybody. It's Zion Clark. I just wanted to say that with what's going on, everybody need to keep your head up. You need to keep grinding. You need to keep working hard. You need to keep believing in yourself, because when this is all said and done, we're going to get back to our normal day of life. And when we do that, we still got to support ourselves, our families, everybody. And just like that, I'm going to keep working hard and proving what kind of athlete I can be to you guys in the world, what kind of motivation I can be, because I am going to be the best one at it.
Ulemavu wake haujamfanya ashindwe kuyafurahia maisha yake kama watu wengine. Anapenda muziki huku akiwa na uwezo wa kucheza drums na pia piano.
Mapenzi anayafurahia pia, na amempata wake wanayependana na kushibana. Kama umekata tamaa ili hali Mungu hajakupa kasoro yoyote, mfikirie Zion na jiambie usemi wake, no excuses.